Natumai umeweza kuamka salama mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Habari za hivi punde ni kwamba mahakama ya kimataifa ya jinai ukipenda ICC imeweza kutuma prosecutor wao hapa nchini na ameweza kutua tayari kuweza kukusanya ushahidi tosha, kipindi ambapo yameweza kusalia masaa machache maandamano kuweza kuandaliwa hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea habari za hivi punde ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari. Tunazihakiki na kuweza kukusogezea ili uweze kuzipata habari za hivi punde. ICC watua nchini tayari kuanza kibarua cha kuweza kukusanya ushahidi iwapo kitu chochote kitaweza kutendeka kuelekea kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuchukua ama kuweza kuwapokonya maafisa wa polisi, yani kuweza kuwapokonya Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka pamoja na magavana na wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya walinzi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, nahisi kwamba unazidi kupitwa na mengi iwapo tafadhali haujaweza kupiga subscription. Ukiwa umepiga subscription, utakuwa umejiandikia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa kipindi ambapo tunazi upload. Ukiwa umepiga subscription, umeweza kubonyeza kengele, kisha umeweza ku turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kukuwa notified kipindi ambapo tunaachia kanda zetu kutoka hapa. Yule ambaye aliweza kupiga subscription itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii kuweza kumshukuru. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, natumia jina iwapo. Natumia jina iwapo. Iwapo maandamano ambayo yameweza kupangiwa kufanyika siku ya Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa yatakuja kufanyika, mengi yatakuja kufanyika hapa nchini. Mbona nimeweza kutumia jina iwapo ama labda? Tayari kuna tetesi kwamba maraisi wa nchi za karibu karibu hapa nchini, Tanzania, Somalia, Ethiopia wapo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wanawapatanisha Raila Odinga ili kuweza kusitisha maandamano ya kesho pamoja na Alhamisi na Ijumaa. Hizo ni habari ambazo zimeweza kutolewa, lakini unajua lazima tuweze kuzifuatilia. Ndio maana nimeweza kutumia jina iwapo maandamano hayo yatakuja kuandaliwa, ni mengi ambayo yatakuja kutukia. Tunavyozidi kuzungumza sasa hivi kwenye hichi kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, mahakama ya jinai ya kimataifa ukipenda ICC tayari imeweza kutuma mjumbe wao hapa nchini kuweza kumulika na kuweza kukusanya ushahidi tosha endapo pataweza kutokea na kitu chochote kipindi cha maandamano. Kumbuka kwamba Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wabunge wengine wa Azimio la Umoja wa Kenya tayari wamekwisha nyang'anywa maafisa wa polisi. Sasa hivi viongozi hao hawana ulinzi wowote tunavyozidi kuongea. Kumbuka United Nations pia nayo inamulika. Umeweza kuona mtazamaji? Haya basi, karibu tuweze kusoma kila ambacho kinaendelea. Kichwa: ICC prosecutor has arrived in Kenya to collect evidence against Ruto. Latest reports are now reveal. Tuanze. Member of Parliament Caleb Amisi has announced that the problem facing President William Samoei Ruto have escalated after a prosecutor from the International Criminal Court arrived in the country to collect evidence on crimes against humanity carried out by the police with orders from the Kenya Kwanza government during the protest. Mtazamaji, tuliweza kusikia kipindi mnamo siku ya Jumatatu, kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulipokuwa kwenye mkutano wa wabunge, waliweza kutoa habari kwamba wameweza kupata intelligence report kwamba Bwana Ruto alikuwa amewaomba maafisa wa polisi kuweza kutumia risasi kuwapiga wananchi risasi kipindi cha maandamano, ila maafisa hao wakaweza kudinda wakakataa.
Sasa Ruto akaamua kuwatumia wabunge kuelekea kwa maeneo bunge yao kuweza kuhire goons kuzima maandamano. Umeweza kuona. Na sasa hivi mbunge ambaye ni Caleb Amisi, nadhani ni kutoka upande wa Western, ameweza kusema kwamba matatizo ambayo yanazidi kumkumba Ruto ambaye ameweza kujitakia sasa hivi yameweza kuongezeka zaidi, haswa baada ya mjumbe, tukitumia jina mjumbe, prosecutor, sijui prosecutor inamaanishaje, lakini acha nitafute hapa hivi prosecutor. Unajua tunazungumzia kitu ambacho tunakielewa. Umeona mtazamaji? Sasa prosecutor ameweza kuwasili hapa nchini kutoka prosecutor mwendesha mashtaka. Unajua kipindi ambapo mtazamaji unafanya kazi lazima uwe na kamusi. Kuna yale maneno ambayo ni magumu ya Kiingereza lazima uweze kuyageuza. So nimeweza kugeuza, imeweza kuniambia kwamba ni mwendesha mashtaka. So mwendesha mashtaka kutoka upande wa ICC ameweza kuwasili hapa nchini kuweza kukusanya ushahidi tosha, kipindi ambapo Bwana Ruto na muungano wake wameweza kupanga goons, wameweza kupanga majambazi kuweza kuwaumiza wananchi kipindi cha maandamano. Na iweze kukumbuka Bwana Raila Odinga, Martha Karua pamoja na wabunge wengine na magavana kama vile Anyang' Nyong'o, James Orengo, ule gavana wa Homa Bay Gladys Wanga wameweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Hamisi aliweza kuendelea kusema kwamba Hamisi, who is a big supporter of Raila Odinga, said that leaders from Central Kenya who have been supporting Ruto have now started blackmailing him for development projects, or they will shift their support to Raila Odinga's side. He also said that the police have become reluctant in obeying orders to disperse protesters during the demos. Umeweza kusikia mtazamaji, nataka uweze kusikia pointi hii. Amisi, who is a big supporter of Raila Odinga, said that leaders from Central Kenya who have been supporting Ruto have now started blackmailing him for development projects, or they will shift their support to Raila's side. Umeweza kusikia wabunge kutoka Mlima Kenya ni kana kwamba wanataka kuhamia upande wa Raila, wabunge ambao wamekuwa wakisapoti Bwana Ruto. Na umeweza kusikia maafisa wa polisi wameweza kukataa kusikia orders za Ruto za kuweza kuwatawanya Wakenya kwa kuweza kutumia risasi pamoja na vitoza machozi kipindi cha maandamano. Umeweza kuona mtazamaji? Nataka unajua watu wanaweza kusema kwamba na forge vitu, hapana. Hii ni akaunti yake Bwana Caleb Amisi, mbunge kutoka upande wa Western, akaunti legit ya Twitter. Aliweza kuchapisha hivi, nataka tusome mdogo mdogo mtazamaji, tuweze kuelewa ndio uweze kujua mambo sio mazuri kwa upande wa Ruto. Caleb Amisi aliweza kusema hivi, ambaye ni mbunge, the problem of Ruto have escalated. Central leaders in Kenya Kwanza blackmailing him for projects or else they join a maandamano. Police have refused to obey orders to kill a fellow countryman. Hired goons planning to hit his money and disappear. Umeweza kusikia mtazamaji? Nobody wants to kill fellow citizen exercising their right to picket. Nadhani umeweza kufuatilia zaidi. African leaders have refused to mediate. UN has projected its camera towards the states for crimes against humanity. An ICC prosecutor has just arrived in Kenya to collect evidence. Top police officers are being monitored to carry individual responsibilities. Police and intelligence service highly infiltrated by Azimio. Ile kukonda inangojea jamaa ni noma sana. Running a country like Kenya is not a poultry business. Ameweza kumalizia kusema kwamba kuendesha Kenya sio vile unaweza ukaendesha biashara ya kuku. Unajua mbona ameweza kutumia hilo jina? Kwa sababu Bwana Ruto ni mfugaji wa kuku hodari hapa nchini. Mtazamaji, umeweza kuona, acha nitege kitu ndio sauti iweze kukaa projected kuja kwako vizuri.
Kabisa. Umeweza kuona mtazamaji, Caleb Amisi anasema kwamba matatizo ambayo yanazidi kukumba Bwana Ruto yamezidi kuongezeka. Wabunge kutoka maeneo ya Mlima Kenya wameanza kumuomba projects zaidi ama waweze kuingia kwenye maandamano yake Bwana Raila Odinga. Interesting. Maafisa wa polisi wameweza kukataa kusikiliza orders ama maamuzi yake Bwana Ruto ya kuweza kuwaua Wakenya. Majambazi ambao wameweza kuandaliwa wameweza kupanga kukula pesa alafu waweze kutoroka. Umeweza kusikia Bwana Ruto ameweza kuandaa goons. Hii ni habari yake Caleb Amisi. Hamna mtu ambaye anaweza taka kumuua Mkenya mwenzake ambaye anaandamana. Nageuza kwenda kwa Kiswahili mtazamaji. Maraisi ama viongozi wa Afrika wameweza kukataa kuweza kuwapatanisha Raila Odinga pamoja na Ruto, yani to mediate. UN ama Umoja wa Kimataifa umeweza kuelekeza kamera zake kuja hapa nchini. Mwendesha mashtaka wa ICC tayari ameweza kutua hapa nchini kuweza kukusanya ushahidi zaidi. Umeweza kuona wakuu wa maafisa hapa nchini wameweza kupewa mashtaka, yani wameweza kupewa maamuzi kuweza kuchukua maamuzi kipindi cha maandamano baada ya maafisa wengine wa polisi ambao wako chini chini kuweza kukataa. Maafisa wa polisi pamoja na kitengo cha ujasusi hapa nchini kinaendelea kupeana ripoti kuelekea kwa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya. Caleb Amisi akasema kwamba ile kukonda inangojea jamaa ni noma zaidi. Kuendesha Kenya hahitaji yani kuendesha Kenya sio vile unaweza ukaendesha biashara za kuku. Na kuambia mtazamaji, endapo maandamano ya siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa yatakuja kufanyika hapa nchini, yatakuwa ni maandamano makubwa na rubaa za kimataifa zitakuwa zinaangalia. Nimeweza kukuelezea ICC imetua. Aya. UN inaangalia. Aya. African leaders wamekataa kumediate. Aya. Tukuje maafisa wa polisi wameweza kususia kufanya nini? Kuwapiga wananchi risasi kipindi ambapo wanaandamana. Ya tano, goons ambao wamekuwa hired wamepanga kuweza kukula pesa na kuweza kutoroka. Hata kama ni wewe mtazamaji unafanyiwa mambo hayo, si utakonda? Tuseme sana tu kweli, si utakonda mtazamaji? Si utakonda? So mtazamaji, kitu kingine ni kwamba haya yote yanatokea kipindi ambapo mahakama imekataa kuhalalisha kwamba waweze kutupilia mbali maandamano ya muungano wa Azimio. Umeweza kuona mahakama, kuna kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mahakamani na mjamaa ambaye anaegemea Kenya Kwanza akadhani kwamba wataweza kusimamisha maandamano, lakini mahakama ikakataa. Sasa hivi Bwana Ruto ameweza kuona ni heri aweze kugeukia Uhuru Kenyatta na kuweza kumtusi. In fact, gazeti fulani sijui ni The Standard ama The Star ama Daily Nation linasema kwamba vitengo vya ujasusi hapa nchini vyake Rais William Samoei Ruto vimeanza kuchunguza Bwana Uhuru Kenyatta kuweza kuona iwapo anahusika kwenye maandalizi ya maandamano hapa nchini. Kumbuka kwamba walikuwa wamesema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kupeana 40 million ziweze kufanya maandamano. Sasa 40 million bwana, kwani kuna mtu mwenye ataweza taka yeye kazi yake ni kupeana pesa ziweze kuandaa maandamano hapa nchini? Wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kupeana 40 million ziweze kufanya maandamano. The case to ICC was presented by Azimio Umoja One Kenya after a police officer used a lot of force while dealing with protesters. Images and videos of police officers mishandling civilians went viral on the internet, prompting the Azimio Umoja One Kenya to seek help from ICC. If the prosecutor finds evidence on the case files at the police boss for Nairobi County, Adamson Bungei, will be in trouble as he was the one named in the affidavit. Umeweza kuona mtazamaji. So, nadhani kwamba unakumbuka maandamano ya kwanza ambayo yaliweza kuandaliwa hapa nchini mwezi wa 3 na wa 4. Kipindi kile katika yale maandamano ambayo baba aliweza kusitisha akaweza kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Kipindi kile cha maandamano tuliweza kuona kuna yule polisi, nadhani nikiweka hizo picha hapa YouTube haiwezi kukubali, utaniwia radhi. Ningekuonyesha yule afisa ambaye Alikuwa anataka kuua baba. Nakumbuka yule ambaye aliweza kubondabonda gari la baba kipindi cha maandamano. So katika kesi ambayo waliweza kuwasilisha upande wa ICC, waliweza kumtaja afisa huyo, alafu wakakuja wakataja kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei kwamba yeye ndiye aliweza kuachilia maafisa wa polisi kuweza kuwakimbiza wa Kenya. Umeweza kuona mtazamaji? So ICC kutaka kujua ushahidi, wamekuja kipindi cha maandamano mengine kuweza kuona jinsi ambavyo Kenya itakuwa ina handle waandamanaji hapa nchini. Nimeweza kukuambia wametua wapo jijini Nairobi. So iwapo ICC itakuja kupata evidence kwamba yule afisa wa polisi aliweza kutumia force kuweza kurushia muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya tear gas, alafu mpaka wakatoboa gari la baba, Adamson Bungei, kamanda wa polisi, atakuwa kwenye shida kwa sababu yeye ndiye aliweza kuamuru yale machafuko yaweze kufanyika. Yeye ndiye aliweza kuamuru maafisa wa polisi kuweza kupigana na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kipindi ambapo walikuwa wanapigania wa Kenya gharama ya maisha iweze kupunguzwa hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji? Umeweza kuona? So ingekuwa ni vizuri kabisa iwapo bwana Raila Odinga, yani bwana Ruto pamoja na kikosi chake watakuja kupatikana kwa shida, ICC itakuja kuchukua hatua ambayo ni murwa kabisa. Sasa swali langu mtazamaji, kipindi ambapo tunamalizia malizia, nauliza hivi, maoni yako ni yepi baada ya ICC prosecutor ama ukipenda kwa lugha nyepesi mwendesha mashtaka upande wa ICC kuweza kutua hapa nchini kuweza kutafuta evidence zaidi dhidi ya bwana Ruto, iwapo patakuja kutokea mauaji ya wananchi, mauaji ya viongozi, jinsi ambavyo viongozi wa Kenya Kwanza Moses Kuria, Seneta Samson Cherargei wamekuwa wakidai kwamba mtu atakuja kukufa mnamo siku ya Jumatano akuje kuzikwa wiki ijayo. Ingekuwa ni vizuri kabisa. Nakumbuka kwamba AU ama UN nayo imeweza kuangalia, imeweza kuelekeza kamera zake hapa nchini. Nakwambia ni kugumu, bwana Zakayo raundi asiposhuka hawezi akashuka siku nyingine. So ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Wewe umeona ni kipi ambacho kitaenda kutendeka? Maandamano haya yataweza kufanyika ama yataweza kusitishwa? Kumbuka kwamba UN, kumbuka kwamba ICC wote wako hapa nchini. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Mtazamaji, nahisi kwamba utakuwa unapitwa na mengi kabisa, utakuwa unapitwa na updates zetu iwapo hautaweza kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele, kisha uweze kulike video ili uweze kuwafikia wengi. Ukiwa umeguzwa zaidi mtazamaji, unaweza ukaishare ili wale ambao hawajaweza kupata updates hizi kwamba ICC prosecutor, mwendesha mashtaka wa ICC ameweza kutua hapa nchini ili kuweza kumulika bwana Ruto jinsi ambavyo atakuja kuhandle maandamano hapa nchini. Je, Wakenya wataweza kufariki? Unajua hiyo ndio kazi ya ICC. Alafu kumbuka kwamba UN nayo inazidi kumulika. Kumbuka kwamba hapo awali UN iliweza kumuonya Ruto kwamba aweze kupeana ulinzi kuelekea kwa muungano wa Azimio pamoja na Wakenya kipindi ambapo watakuwa wanaandamana. Kitu cha kwanza, Ruto ameweza kwenda kinyume na kitu hicho. Ameweza kunyang'anya Raila Odinga maafisa wa polisi, ameweza kunyang'anya magavana maafisa wa polisi, ameweza kuwanyang'anya wabunge maafisa wa polisi. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit. Ukipiga subscription mtazamaji, utakuwa umenipea support nyingine mzuri zaidi na utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tuweze kupatana kwa video ijayo.